Watu 22 wameuawa na wengine 50 kujeruhiwa katika shambulio la roketi lililotokea kwenye kituo cha treni nchini Ukraine. Shambulio hilo limetekelezwa na vikosi vya Urusi katika siku ya kuadhimisha miezi 6 tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Taarifa inaeleza kuwa waathiriwa watano wa shambulio hilo lililotokea katika mji uliopo mashariki mwa Ukraine waliteketea kwa moto hadi kufariki dunia wakiwa ndani ya gari. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitangaza shambulio hilo katikati ya mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hapo awali alishutumu vikosi vya Moscow kwa kugeuza kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kuwa eneo la vita ambalo lilihatarisha mtambo huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba vita visivyo na maana vinaweza kusukuma mamilioni ya watu kuwa katika umaskini uliokithiri nchini Ukraine pamoja na nchi nyingine. Papa Francis alitoa wito wa hatua ya madhubuti ili kukomesha vita na kuepusha hatari ya maafa ya nyuklia katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.